Kwa hivyo tunatamani sana hiki ambacho tumefanya katika ngazi ya parokia kiwe kinafanyika vile vile katika ngazi ya jumuiya zetu, kwamba kabla ya kuadhimisha somo wetu, iwe ngazi ya parokia au jumuiya, pengine hata mtu binafsi, tujipe muda wa kumwelewa huyo ambaye nataka kufanya sherehe kwa heshima yake, fadhila zake, aling'ara zaidi katika yapi yakamfanya afanane sana na Yesu, na hivi watu wakimwangalia yeye wanafika kumwona Yesu mwenyewe, sababu maisha ya watakatifu ni kama kioo kinachokuza maandishi, lens. Macho yetu kama hayawezi kuona vizuri, basi tunasaidiwa, tumewekewa miwani na lens fulani. Sasa hiyo miwani unayopewa sio lengo lake kwamba uitazame yenyewe, hapana. Hiyo miwani unaweka machoni, lengo lake kusaidie kuona unachotaka kuona, yale maandishi yajipambanue, yaone vizuri kabisa bila kujichanganya changanya. Ndivyo walivyo watakatifu. Mungu anawaweka mbele yetu ili watusaidie kumwelewa vizuri Yesu, mafundisho yake kwa njia ya jinsi walivyotafsiri wenyewe katika maisha yao na kuyaweka katika vitendo. Na kwa kuyajua hayo sasa, tufanye bidii ya kuwaiga. Tunayofuata ni Yesu, lakini wapo wanaotusaidia tuweze kumfuata Yesu vizuri zaidi, kama vile Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 aya ya kwanza anasema hivi: mnifuate mimi kama na mimi ninavyomfuata Yesu. Wewe mmoja alikuwa karibu zaidi na wewe, lakini huyo aliye karibu zaidi na wewe anamfuata Yesu, ambaye pengine katika macho ya kibinadamu unamuona, lakini pengine chenga chenga hivi. Huyu anakusaidia. Ukimfuata yeye unamfuata Yesu. Anayefuatwa ni Yesu, kwa sababu Mwokozi ni Yesu, sio mtu. Kufuata nyayo za watakatifu maana yake kufuata nyayo za Yesu. Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina lolote walilopewa wanadamu linaloweza kuwaokoa, wala la Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu haliwezi kumwokoa mtu, ni jina la Yesu peke yake. Tendo 4:12. Mwelewe teolojia hiyo ya watakatifu katika kanisa. Kazi yao kama neno la Mungu ni taa kweli ya miguu yetu. Sasa wenyewe waliomulikiwa na hiyo taa, kama tulivyosikia kwenye masomo haya na wimbo wa katikati, walitembeaje salama wakafika kule walikotaka kufika, kuliko kusubiri tu tarehe ya somo ya sherehe, tunakusanyika, tunakula, tunashiba, tunarudi nyumbani, tunasema tulifanya sherehe. Kama hivyo sasa hivi watu hawajali kujitayarisha kiroho kwa ajili ya adhimisho hii, ili tutoke na kitu kinachotusaidia kung'ara zaidi katika ufuasi wetu kwa kufuata Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, ili tumpate Yesu vizuri zaidi. Watu hawapo.
Pengine kwao kujua maisha ya Mungu kichwani mwao na kuyapata haina maana yoyote, maana ni sherehe, tunywe soda tule wali basi. Lakini Yesu alisemaje katika Yohana 6:25 mpaka 27? Msihangaikie vyakula vyenye kuharibika, hangaikieni chakula kisichoharibika kinachowapeleka mpaka uzima wa milele, ambacho Mwana wa Mungu hutoa. Mafundisho. Ukiona hivi kwamba watu hawazingatii mafundisho, ujue tuko katika kufa, kifo cha hiari. Jamani, njooni tujifunze vizuri imani yetu. Hamna anayekuja. Alafu ndo wale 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 wawili watatu, pengine wote hawana muda wa kujifunza imani yao. Hatuwezi kupiga hatua yoyote ile katika kukomaa kufuata Yesu Kristo. Watakatifu ni msaada mkubwa. Kwa mfano leo tunatafakari katika novena yetu juu ya kupokea mapenzi ya Mungu, kitu ambacho alikienzi sana Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu na kukisisitiza na kukiishi, kuyapokea mapenzi ya Mungu, yawe yanatuletea furaha na nafuu katika maisha yetu sawa, yawe yanaleta ukakasi na ukubwa wa namna gani sawa, alimradi mapenzi ya Mungu yatimizwe. Tumekutana hapa tukafahamishana jinsi inavyopaswa kuelewa maana ya kufuata mapenzi ya Mungu, tumefaidika. Lakini sasa hawapo hapa, na pengine hata sisi tuliofika tutasikia tunavyoviacha. Ni basi nafasi imetolewa, waliofika waitumie vizuri. Mada yetu ni nini? Kujifunza kuyapokea mapenzi ya Mungu kwa kila mmoja wetu. Tukisoma katika Biblia, kiulizwa mapenzi ya Mungu ni yapi sasa? Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni yapi mapenzi ya Mungu? Hii katekisimu ya Kanisa Katoliki hii hapa wananchi, hii hapa inafafanua maana ya mapenzi ya Mungu ni yapi kwa kudondoa kutoka kwenye ile sala tunayosali inaitwa sala ya Bwana. Katika sala ya Bwana kuna kipengele tunasali, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Sasa huwa tunaomba nini hasa hapo tunapomwambia Mungu utakalo lifanyike duniani kama linavyofanyika tayari kule mbinguni? Huwa tunaomba nini? Na tunatamani nini hasa tunaposema utakalo Mungu lifanyike? Je, tunataka tumuombe Mungu hata kama ni kuugua tuugue, hata kuuawa tuuawe, hata njaa ije, maovu yote yatujie, tunataka kusubiri tu mapenzi ya Mungu ni yapi? Au labda mapenzi ya Mungu ni mema tu, tuwe tunakula tunashiba, hakuna kuugua, hakuna kuteseka, safi kabisa, watoto wa Mungu wamekingwa na kila balaa, kila kitu kinaenda vizuri. Ndicho huwa tunaomba labda kwa Mungu tuepushe na magonjwa, tuepushe na njaa, tuepushe na kila baya, tukae raha mstarehe hapa duniani kama wanavyostarehe kule mbinguni. Ndio maana kusali mapenzi yako yafanyike. Na ndicho alikuwa natamani Teresa wa Mtoto Yesu kwamba watu wote waondolewe maradhi, waondolewe maghasia, wawe safi tu, kila kitu kimeenda vizuri tu.
Sio hicho. Jibu lake ni hili: mapenzi ya Mungu mtu asiteseke kabisa, mtu asiteseke. Makorokoro yote yanayoleta maumivu kwa Mungu, si kwamba ameyaumba Mungu akaweka yawepo, ni matokeo ya dhambi zetu tangu Adamu na Eva. Hata leo unaweza ukapata maumivu makali sana, si kwa sababu Mungu amekuletea, ila kwa sababu ya matokeo ya dhambi ya mtu mwingine. Kwa mfano, kama wewe una ndoa yako, hapo mwenzako akaenda kusoma masomo kwa kuleta magonjwa ya zinaa, labda ni ukimwi, afu akakutana naye ikabidi ya kuambukiza, ni matokeo ya dhambi. Kwa sio mpango wa Mungu kwamba wewe ugue tu ni mgonjwa. Mungu anataka tuwe safi, tuishi kwenye masomo ya lazima utakalo lifanyike. Namba 2825 Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Mapenzi yako yatimizwe ndani yangu na ndani yako, lakini vile vile mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani mote. Tunaposema mapenzi yako yatimizwe, sio ndani yetu na ndani ya Mungu, ila yatimizwe duniani mote, ufutiliwe mbali. Mtu asije akapatikana mtu wa kutenda maovu akifikiri kwamba anatenda mema. Futilia mbali. Hicho ndio tunaomba mapenzi yako yatimizwe, si ndani yako peke yako, si katika kanisa peke yake, katika ulimwengu wote. Asipatikane mtu mjinga wa kutenda maovu akifikiri kwamba anatenda mema kwa kupotoka. Hiyo hiyo, ili upotofu ndani yake, ndani ya ulimwengu mzima ufutiliwe mbali na ukweli utawale. Ndiyo maana ya kuwa tayari kwa mapenzi ya Mungu. Kasoro zozote zile zinazotuletea matatizo hapa duniani ziteketezwe. Kasoro yoyote ile iteketezwe. Badala yake fadhila ichanue na dunia isiwe tofauti tena na mbingu. Hiyo ndio maana ya utakalo lifanyike. Mungu anataka tufaidi maisha ya amani, maisha ya haki, maisha ya furaha, maisha ya upendo, kama vile walio mbinguni tayari wameshaanza kuwa nyumbani. Ndio mapenzi ya Mungu. Matatizo yanatokana na matokeo ya uchaguzi wa mmoja wetu au wewe binafsi au mwingine au ulimwengu mabaya. Wanainuka na shoka fyeka miti yote, halafu mvua hainyeshi, tunaanza kabisa. Matokeo ya dhambi yanatutesa wote. Nchi zilizoendelea sasa wanarusha mabomu, wanaharibu hali ya hewa, hapo tabia ya hali ya nchi imebadilika. Sisi wote ulimwengu mzima tunateseka kwa sababu ya uchaguzi mbaya ambao sio Mungu alituletea haya mabadiliko ya hali ya hewa, ikawa joto la kupindukia mpaka watu unakufa. Watu wanakufa kwa sababu ya joto mahali kwingine, wanakufa. Sasa hiyo sio kwamba imeletwa na Mungu ili atuue kwa joto. Chaguzi mbaya inaleta mabalaa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 15 kuendelea, hapo ndipo pana fumbo kwamba haya mabaya kama hayakukusudiwa moja kwa moja na Mungu yatufikie. Kwa nini Mungu Wale wanaofanya mabaya yakasababisha maumivu kwetu, kwa nini hawashiki mkono wakawafunga ili sisi tuwe salama? Jibu lake ni freedom, ambayo ni hadhi ya kimungu. Mungu alipoumba mwanadamu alisema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sura na mfano wa Mungu moja wapo ni uwezo wa kufanya atakalo Mungu bila kulazimishwa na yeyote yule, bila kusukuma na yoyote, ya kusukuma na upendo alionao. Ndio sura na mfano wa Mungu. Mungu akiondoa hicho cha uhuru wa mwanadamu kufanya atakalo, anatushusha hadhi kama wanyama tu. Hapo uchaguzi tunaweza kuathirika. Tuliinuliwa hivi kwamba tufanane na Mungu mwenyewe ambaye halazimishwi ila anatenda kwa kupenda. Kwa hiyo maana kwenye kitabu cha Kumbukumbu sura ya 35 Biblia inasema kwamba naweka mbele yako uchague unachotaka. Mkono mmoja kuna kifo na mateso, mkono wa pili kuna uzima na amani. Utanyosha mkono wako uchague utakavyo, ila nakushauri nyosha mkono wako uchague uzima upate kuishi, lakini silazimishi. Sasa mmoja anapoamua kutumia vibaya uhuru huu, ananyosha mkono wake kuchagua mabaya. Inatimia ile methali ya wazee wetu wa zamani, mchuma janga kula na wakwao. Huwezi ukaingia matatizo halafu matatizo yakabaki kwako tu, yatakupiga wewe, yatakwenda kwa unaoishi nao, yatakwenda kwa familia yako, yatakwenda kwa ulimwengu mzima. Na Mungu hawezi kubadilisha, kwa sababu aliumba kwa sura na mfano wake. Tuchague, tusilazimishwe. Mungu halazimishwi. Tuwe mfano wa Mungu, na Mungu daima huchagua jema, lakini tunatumia uhuru vibaya kwa kuchagua maovu. Hawezi sasa kubadilisha tuwe kama mbwa asiyena uchaguzi. Yuko ni kitendawili anafuata. Inapotokea sasa mmoja anachagua mabaya, yanaweza kusababisha maradhi katika maisha yetu. Wakaja wachimba madini, wakachimba madini yao, afu maji takataka yale yakasombwa kwenye maji tunayokunywa, tukaja tukapata kansa, tukapata nini, mateso yote. Sio kwamba Mungu ameleta, yameletwa na ukorofi wa mtu fulani. Mapenzi ya Mungu, mapungufu yote, kasoro zote ziteketezwe na nchi. Ndio maana katika somo la leo Yesu anapokuja duniani anaanza mara moja kuifanya dunia ifanane na mbingu. Nendeni mkaokoze wagonjwa, nendeni mkawatoe mapepo watu waliozuiliwa, furaha kama yale mapepo yakawaumiza, nendeni mkafanye chochote kinachoondoa kasoro zote. Mtume unakwenda kuleta hali ya kimbingu duniani. Mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna wezi, mbinguni hakuna wauaji. Injili inakuja kusafisha yote, kasoro zote ili anavyotaka Mungu kwamba tuishi kwa raha na utulivu, kwa furaha na amani, ifike hata hapa mbinguni kama ambavyo imefika tayari mbinguni. Ndio kazi ya Injili. Laiti kama wote tungetembea katika nuru hiyo, taa, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Ungeona dunia ingekuwa mahali pazuri sana pa kuishi, lakini sasa tunakataa, tunavuna sasa tulichopanda: magonjwa, mikosi, nini, kila aina ghasia. Haya magonjwa yanakuja mara nyingi ndio ilikuwa kilema cha Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu alikuwa anaugua ugua sana, anaugua ugua, maisha yake ni ya kuugua ugua tu, akakufa mapema sana, miaka 22 kwisha, akazima taa, kwisha miaka 22. Kwa sababu ugonjwa ambao leo Injili inasema kwamba mitume wanakwenda pambana nayo kuondoa mateso hayo, kuondoa kasoro hiyo, ili duniani kama ilivyoandikwa hapa hawaugui. Yeye akaugua mpaka kufa kijana kabisa. Sasa napokuambia sasa kujifunza kuyapokea mateso, maana yake nini? Maana yake kwamba hatutafuti mateso, tunajitahidi kama iwezekanavyo kuyakwepa na kuyaondoa kwa kila nguvu, lakini je, yakifika tumtukane Mungu? Kama ikitokea sasa magonjwa yako, unamnyoshea Mungu kidole, unashindwa kuona wema wako kwake, unashindwa kuona huruma yake kwako, unashindwa kuona upendo wake kwako, kwa sababu unaugua. Hicho ndicho somo la leo. Ukijaribiwa, tuite kujaribiwa, lakini tuseme katika lugha ya kawaida, ikitokea sasa mtoto wako amechuma janga, inabidi ulile na wewe hilo janga, mume wako amechuma janga, inabidi ulile na wewe, au matokeo tu ya dhambi za ulimwengu tunaugua, tunateseka, unafanyaje mbele za moyo wako unainuka dhidi ya Mungu? Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu alikuwa bado aliendelea kumwona Mungu mwema, kuona upendo wake, kuona huruma yake na kuzidi kumpenda zaidi hata katika maumivu hayo. Hiyo ndio point. Hiyo ndio point. Theresia wa Mtoto Yesu, kusema ukweli, kama tulivyosikia katika wimbo katikati, neno lako Mungu ni taa ya miguu yangu. Alijifunza kutoka maandiko matakatifu. Kwa mfano tunaposoma katika Ayubu sura ya pili, akayachukua maneno hayo yakawa maisha yake. Kutomuingia Mungu katika lolote linalotupata, kutomuingia Mungu, kutomlaumu Mungu, kutomkufuru Mungu. Yeye Ayubu sura ya pili inasimulia juu ya mtu mwema aitwaye Ayubu. Anatenda mema kila wakati, anaenda katika njia ya Bwana, anatembea sawasawa na neno la Mungu. Ikatokea akapigwa na magonjwa, mwili wote upele, kichwa chote kinauma, miguu yote haina nguvu, yaani hakuna penye nafuu katika mwili wake. Sasa wako watu ambao wanafikiri kwamba ukipata matatizo kama hayo, afya mbaya, mikosi na nini, ni kwa sababu ya dhambi zako. Kwa hiyo unapigwa ulipie maovu yako. Ndivyo ilivyokuwa mke wa Ayubu. Alipoona mume wake anateseka hivi, akasema kwa vyovyote vile huyu anajificha tu, kamkosea Mungu, sasa mapigo haya ni malipo ya dhambi zake. Akamuuliza, wewe umefanya nini Mungu mpaka akupige hivi? Sasa hapana, sijafanya chochote, ila Mungu ameruhusu yanipate haya. Nasema hapana, kama kweli hujamkosea Mungu halafu amekuadhibu hivi, mtukane mara kidogo, mkufuru Mungu ufe na kufa. Kama yeye amemwaga mboga na umwage ugali, eti hapo huwezi kuwa na Mungu anayekupenda na wewe unampenda yeye, halafu anaruhusu mateso kama haya. Mtukane Mungu ufe. Huwezi kuendelea kumpenda Mungu anayekuletea anaruhusu maovu haya yakupata, unaendelea kumpenda wa nini? Tukane Mungu ufe. Ayubu anasemaje? Kama Mungu anaruhusu tunapata mema, na Mungu anaruhusu yanipate haya, mimi nachagua sasa mema tu, mabaya hapana. Maandiko yanasema Soma kitabu cha sura ya kwanza mpaka ya 10. Sura ya kwanza, sura ya pili aya ya kwanza mpaka ya 10. Hicho ndicho mtakatifu somo wetu wa parokia anataka kutufundisha kwamba uwe mwema uwe mwovu, yawezekana ukapatwa na matatizo. Matatizo hayo yasisababishe wewe ukamtukana Mungu, ukaona Mungu hana huruma kwako, ni mkatili, ukaona kwamba Mungu hakupendi. Nishakwambia Mungu haleti maovu, maovu tunayaleta sisi, na kwa sababu ya uhuru alitupa ili tufanane naye, kuchagua kifo au uzima, kuchagua kumuua mwenzako kumpa sumu au kumpa dawa pombe, uhuru wa kuendelea. Lakini kutumia uhuru kumuua mwenzako ni kutumia vibaya uhuru, na mateso yatakupata, lakini vile vile na wanaokuwa pamoja nawe watapata mateso hayo hayo. Angalieni jinsi Adamu alivyofanya dhambi, ardhi ikalaaniwa kwa ajili yake, ikawa watu wale kwa jasho na kufa kila mmoja kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Na ndivyo tunavyoendelea kuwa. Kama tunaelekeza kuchagua kifo, tusimlaumu Mungu. Kama wewe umechagua uhai, ikatokea mwingine akachagua kifo kikakuathiri wewe, usimtukane Mungu. Sema kama Mt. Theresia wa Mtoto Yesu, Baba, umeruhusu hata hili nipate, basi nageuza maana yake niweze kuendeleza kazi ya ukombozi, kazi ya kuwasaidia watu kukupenda. Maana wakiona uvumilivu wangu na kuendelea kukutukuza, watasema Mungu hatukani. Hapo nimeokoa watu. Watakapoona navumilia haya ninayoyapata bila maslahi yangu, naendelea kusifu, kutukuza na kuhimidi, watu watajua kwamba Mungu ni mwema kila wakati, wala hatutakii mabaya, ila inakuja kwa sababu ya uhuru wetu tumeutumia vibaya. Watamtukuza Mungu na wataokoka. Na kusema ukweli, haya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu haya tunayoyasema, ukiangalia katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya 4, mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wote waokoke. Ndio mapenzi ya Mungu, watu wote waokoke. Sasa mmoja anapovumilia mateso haya, akimwita Mungu kila wakati, akishibana na Mungu kila wakati, ni injili inayotembea juu ya wema wa Mungu na huruma yake na upendo wake, na kwa kuwafanya watu wampende Mungu hata katika hali ngumu, anainjilisha na kufanya watu waokoke. Huko ndiko kupokea mapenzi ya Mungu, kwamba nitavumilia watu wazidi kupenda Mungu na kupenda wewe, ushike njia zako, waokoke, waone kwamba si kwamba wewe ni mbaya kwa sababu mimi nimepata haya yote, ila wewe ni mwema, ila ametokea kwa sababu ya mbaya, utumizi mbaya wa uhuru aliopewa mwanadamu. Mungu aendelee kuvumilia, hiyo inaleta wokovu. Na Petro anatuambia katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 aya 21 mpaka 23, anatuambia kwamba Kristo aliteseka kwa ajili yetu ili tujue kumpenda Mungu hata katika taabu, akatuachia mfano ili tupate mwenendo wake. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 aya 21 mpaka 23. Jinsi Mungu Yesu alipokuwa msalabani hakumtukana Mungu, aliendelea kurudia kusema, Baba, mapenzi yako yatimizwe, naiweka roho yangu mikononi mwako tangu Getsemani. Luka 22:24 nasema, Baba, kikombe hiki nipishe, lakini si mimi ninavyotaka, mapenzi yako Baba yatimizwe. Asitokee mtu wa kukimbia unavyoelekeza Mungu. Nataka kutoa injili kwa maisha yangu haya. Hadi msalabani akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Sio kusema wewe Mungu nipende sasa, pende zako. Ndio hiyo mafundisho ya Mt.
Na unapovumilia mateso katika hiyo roho ya wokovu wa watu, unaungana na Mtakatifu Paulo katika Wakolosai sura ya 1 aya 24. Anapopiga Injili na kukabiliwa na mateso na masumbuko na upinzani na kila aina ya ghasia ili watu waokolewe, anasema hivi: jamani Wakolosai, mimi nayatimiliza mateso ya Kristo aliyovumilia kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya wokovu wenu. Hiyo maana yake kuyapokea mapenzi ya Mungu. Nayatimiliza katika mwili wangu mateso ya Kristo. Kana kwamba labda alikumbuka, lakini mseme, ila tuendelee kusema ni kwamba naendeleza kazi ile ya ukombozi kwa njia ya kuzubaa, hata kama inaumiza. Mungu atukuzwe, Mungu aonekane kwenye upendo, watu wamkumbatie katika hali yoyote, wapate kuokoka, maana ndio mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio jambo jema kabisa la kutuachia watu wa Teresa wa Mtoto Yesu. Fuata nyayo za Ayubu. Mungu aruhusu tupate mema tu, tusipate hata mabaya. Akiruhusu ni sawa, yanabaki mabaya. Watu waweze kumtukana kwa sababu hiyo, watu waweze kumlaani kwa sababu endelea kumhimili na kumtunza katika taabu na raha, katika shida, afya na magonjwa. Mungu atabaki Baba yetu, anatupenda. Hiyo ndio yetu, kila pesa yake. Mungu Mwenyezi Mungu atusaidie, sije tukajidanganya kwamba ukiwa unampendeza Mungu utapata mateso. Maana katika Waebrania 5:8 tunaambiwa kwamba Kristo ingawa alikuwa mwana wa Mungu pase halisi kabisa, alijifunza kutii kwa njia ya mateso. Tuachie mfano, na wala neno lolote la kulalamika kutoka kinywani mwake kwamba Mungu hampendi. Alipokea yote kwa sababu anajua asili ya Mungu ni upendo. Haya yalipata kwa sababu ya uovu waliotumia vibaya uhuru wao. Tuokoke. Isaya 53, kupigwa kwake hakulalamika, ili sisi tupate kupona. Unapomwingia Mungu unaweka Injili ya uasi na hovyo kabisa. Funga mdomo wako unapoteswa kwa ajili ya watoto wako. Waone jinsi unavyompenda Mungu katika hali zote. Mfano Yesu, na kwa kupigwa kwako watu wengi wataokoka. Basi tusimame kwa maombi yetu.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, Misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.